Wakazi wa kijiji cha Engaruka Chini katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha wamenufaika na mradi wa maji safi na salama uliojengwa na wafadhili toka katika mtandao wa vikundi vidogo vidogo vya wakulima MVIWATA, jambo ambalo litawasaidia kuondokana na adha ya muda mrefu ya kunywa maji ya kwenye madimbwi ambao si salama kwa matumizi ya binadamu. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakizungumza mara baada ya mradi huo kuzinduliwa na mkuu wa wilaya ya Monduli Frank Miti, wamesema hatua hiyo ya kupata maji safi na salama itawasaidia kuondokana na tatizo la kuamka usiku wa manane na kufuata huduma ya maji katika umbali mrefu huku yakiwa si salama. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anatuarifu zaidi.
Uzinduzi wa mradi wa maji safi na salama kwa wakazi wa kata Engaruka katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, ambao umejengwa kwa siku 45 kwa lengo la kuwapatia huduma ya maji wakazi wa vijiji vinavyozunguka kata hiyo ili waweze kuwa na maji safi na salama kwa urahisi zaidi. Wakionyesha furaha yao, wakazi hao wamesema huduma hiyo ya maji walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu na sasa ndoto yao imetimia kwa kupata maji safi na salama ambao wataitumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani pamoja na mifugo.
Inatusaidia sana kwa mambo mengi, kwa ajili ya kiu, kwa ajili ya mifugo. Inatusaidia sana. Tulikuwa tunapata maji kwa shida, tunakwenda mbali kutafuta maji. Tunatumia muda wa masaa 2 wakati tunakwenda kutafuta maji.
Mradi huu inatusaidia kila kitu,
kupata maji safi na salama, na pia itatusaidia pia kulishia mifugo na kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tulikuwa tunachota maji kutokea mto wa Engaruka na mabwawa mengine madogo madogo, na hatimaye pia tulikuwa tunachota maji kwenye madimbwi ambayo sio maji salama kwa wananchi.
Mratibu wa mtandao wa vikundi vya wakulima wadogo wadogo MVIWATA mkoa wa Arusha, Richard Masandika, amesema wataielimisha jamii umuhimu wa kutunza miundombinu ya maji, ambapo mkuu wa wilaya Monduli Frank Miti amesema huduma ya maji inagusa makundi mengi bila kubagua.
Kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi wa miundombinu. Kuna changamoto ambazo tumezipata hapo awali, kwa mfano mabomba kuharibika kwa sababu labda watoto kuchezea. Kwa hiyo tutafanya utaratibu ili jamii iweze kutoa ulinzi kwa ajili ya hii miundombinu ambayo
huduma ya maji ambayo hakuna namna yoyote ile ya kuwabagua wanaengaruka. Maji yanamgusa kila mmoja. Mkulima anahitaji maji, wafugaji wanahitaji maji, na mifugo yetu tunashuhudia hapa, tunaiona inahitaji maji, wanyamapori wanahitaji maji.
Mhandisi wa maji wilaya Monduli amesema serikali katika kuunga mkono mtandao huo wa wakulima wanatarajia kuongeza miundombinu ya maji ili wananchi wasipate tabu kipindi cha ukame, huku mbunge wa Monduli Julius Karanga amesema ujenzi huo umekamilika kwa wakati na hivyo utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi.
Hii ni historia na tupate wivu kama serikali. Hii ni historia na tupate wivu kama serikali. Mradi mkubwa wa kilomita 6 unatekelezwa ndani ya siku 40, wakati wa kwetu tu wa milioni 20 tunaweza tukatekeleza siku 40, 70 mpaka siku 100. Delaying, delaying, delaying.
Tunanuia kujenga urefu wa kilomita 1.2 kutoka kwenye tenki ambalo sasa maji haya yanakuja hapa. Panapo bomba linaloleta maji kwenye tenki hilo ni la zamani la inchi 3, lakini kwenye mradi bomba la inchi 4 hatukuweza kuliweka kwa sababu mkandarasi alisita kazi baada ya kutokulipwa zile.
Wananchi zaidi ya 2600 watanufaika na mradi huo wa maji safi na salama pamoja na mifugo yao. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.